Kupitia Bwana Farid Kubanda, lakini pia tumemletea baadhi ya vitu ambavyo tunaamini vitakuwa sehemu ya yeye kupendeza kwenye hii shughuli yetu, kwa sababu tunajua muda mrefu mwenzetu hajafanya kazi, labda angeshindwa ku afford kupata hivi vitu. Bwana, kuna Adidas utavaa, kuna Sandrozi utavaa Fidi,
Lakini mkumbushe kwa nini umemletea Adidas.
kwa sababu
Timu yetu sisi ni old school.
ni kitu ambayo tumeanza nayo toka tunapata
Umeelewa vizuri.
Adidas.
akili. Kwa hiyo
Nafikiri unakumbuka nini kama Adidas hii. Hawa ndo wadau wa kwanza kuendorse hip hop kwa kupitia kundi gani lile?
Okay. Adidas.
Run DMC.
Run DMC.
Unakumbuka?
DMC nakumbuka, lakini sikuwa nafikiri kama uko.
Sasa just unajua hip hop ndio tukatokea huko. Umeona?
Mbona hii nyekundu, hii nyeusi?
Yes, tumejua, hatujui ni kala gani unapenda, lakini sisi tumetaka wewe mwenyewe utajua unapenda kuvaa ipi.
Design tofauti tofauti.
Humo kuna kiatu kingine.
This one.
Tommy Hilfiger iko wapi?
Hii
Zipo.
Tommy Hilfiger.
nyeusi ingekuwa ni safi.
Mm.
Nyeusi.
Kuletea Tommy hapa Hilfiger, au sio bwana?
Ah.
Tuna jeans humo tumekuwekea, tuna viatu hivi. Kwa hiyo wewe mwenyewe utachagua hiyo siku uvae kiatu cha aina gani ili uje upendeze nao pale Julai 10.
Ni kama cha Kibazamedi ikisema sio mbaya. Huku juu.
Huku juu tumemletea mabeli haya, ma t-shirt haya, pia atachagua mwenyewe
Kumbe safi. Hivi hivi sio nzuri hivi, hiki sawa.
hizi t-shirt hizi zote.
Hiki chekundu na nani?
Na nyekundu hapana.
Wewe sio Simba.
Mimi Simba mbaya.
Sasa.
Sasa kwa nini hutaki chekundu?
Lakini sasa tufanyaje sasa? Takiacha hiki.
Utampa mtoto wetu.
Sasa huyu unajua Jose anahisi kama anatakiwa achague kimoja kingine kirudi.
Hivi vyote ni vyako.
Hivi vyote tumekuletea.
Ah.
Au sio vya kuvaa tu kwenye show, hata kwenye maisha yanayoendelea.
Kwa hiyo wewe utachagua.
Sawa.
Kuendelea.
Upendeze, hatutaki tena kukuona kule kwenye mitandao ukiwa kwenye ile hali ambayo tulikutana nayo mwanzo.
Unataka na kanda mbili nini sio?
Ehe.
Hapa unafanya unaona baadaye dunia vipi tena?
Umeona bana? Umeona kama hili dude hili, umeona dude hili? Hili unaweza kuondoka na hili dundo hapa. Tukawa tumekaa vizuri tumeondoka sawa.
Umeona?
Lakini pia kuna mabati humu.
Mabati haya hapa.
Sio haya.
Haya hapa.
Okay, una hebu muonyeshe mabati. Umeona?
Ah.
Jamani mabati ni jinzi, msije mkaanza kuangalia hey, mabati haya ni jinzi.
But wanafikiri shilingi 100.
Na hii hapa.
Umeona?
Kwa mabati shilingi 100.
Umeona bana?
Unaona bwana?
Mabati yameisha huko.
Kuna Sandros hizi. Na tumekuletea pia na beli ya miaka 30 ya Bongo Flava.
Sawa.
Ambao kimsingi hizi ni zawadi ambazo tunaweka kwa wadau wetu kwa sasa wote. Kama unavyoona hapa. Hii moja
Hamjamletea wife material.
nafikiri kwa sababu ziko mbili.
Ndio maana tumezileta mbili.
Wife naye anaweza kawa anahusika vyovyote. Umeona Jose? Sasa sina Bongo Flava yenyewe hizi hapa.
Sawa, tumkabidhi tiketi hapo.
Uko nazo sio?
Na tumemletea tiketi.
Umeona? Ya basi kama ndio ambacho nakitaka tutaangalia namna ambavyo inawezekana, kwa sababu nafikiri itakuwa ni heshima kukupata wewe katika lile jukwaa. Sijui tumeelewana Jose. Kwa tutaangalia hiyo kitu.
Hata kama ni nyimbo moja.
Ambayo ni ipi unataka kutumbuiza?
Nimesahau.
Ile inaitwa nimesahau ile.
Yeah.
Basi hapa ni kama hapa niko jukwaa au nimesahau, ndio hiyo.
Nimesahau, yeah. Nimesahau.
Wanaifahamu. Lakini vipi kuhusu ile
Pia kama itawezekana.
huwa inaitwa nini ile?
Lakini unaonaje?
Unaonaje inaitwa hivyo? Yes. Mimi ningependa kutoa fursa hii kutumia nafasi hii kumpa fursa ndugu yetu mheshimiwa aje aseme yeye alichonacho juu ya swala zima la bima, kwa sababu ndo kitu ambacho kimemuinspire. Alivyosikia tunakuja akasema jamani, naombeni mnisubiri na mimi nataka nije. Nikamhoji, wewe unataka kuja huku kufanya nini? Kwa sababu sisi hatupendi mambo ya siasa siasa. Akanielezea. Karibu.
Cut kamera kidogo. Cut kamera kidogo.
Inachukulia inaondoka. Hii saa hizo wamekuja na mpango mzuri. Unacholipia unakutana nacho mbele kama pensheni.
Okay.
Kwa hiyo the more money you put, unakutana nayo mbele kama pensheni, imejidouble, imejitriple. Sijui umenielewa vizuri.
Ambayo inakusaidia.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo ndio ni mfuko wa bima ya afya.
Au ni bima ya afya unakata, lakini unachokiweka unakutana nacho mbele kama pension. Kwa hiyo mheshimiwa atatoa za watu za kuanzia. Watu wenyewe wataona tu jinsi ambavyo inawasaidia, na mwenyewe tu mtu anakuwa anaweka. Na uzuri wao hawana masharti, sijui tie kitita 30,000. Unaweza ukatia tabuku buku nini, wewe unachangia katika mfuko wako, inakusaidia mbele. Kwa hiyo tutaizungumzia hiyo bima ya afya tukipata muda. Sasa tubaki na mheshimiwa kuhusiana na ofa yake ikoje zaidi.
Alivyokuwa anaeleza Fid Q, mchongo yule kashakula hela hapa, mna mtu alikula mchele hapa. Allah shahidi. Allah shahid, yani mimi natoa kwenye mfuko wangu. Na nimesema naruhusu wadau watakaotaka kuwasupport artist kuwaongezea bima. Lakini pia napokea wadau watakaotaka kuwasupport wananchi wangu wa Morogoro Kusini Mashariki ambao wapo nje ya mfuko wa TASAF, lakini pia wana hali duni.
Jos Kigambo Nino au vipi bwana? Kuna siku moja Twitter kule mimi niliandika machizi wetu wasipewe mic, kwa sababu niliona video ya Jos ilikuwa ina trend, yupo kwenye situation mbaya yani. Kwa hiyo nikaandika hawa ambao wanawapa mic ya machizi ndo ambao wanazidi kuwadhalilisha. Lakini nilipata comment za tofauti sana. Machizi walinichamba sana nini, mpaka wengine marafiki, kwa nini wanyimwe mic, roho mbaya tu hiyo. Lakini mimi nilichokuwa namaanisha tujaribu kuficha zile aibu ndogo ndogo ambazo zinaweza zikakukuta au zikamkuta mtu yoyote akiwa kwenye situation mbaya. So leo nimekutana na Jos, nimefurahi. Nilitegemea nitamkuta labda hawezi kusimama kwa namna ambavyo stories nilikuwa nazisikia, lakini namuona Jos yuko fresh, na nimependa kingine anasema yeye anachokitaka ni kupata mic siku ya tarehe 10 Julai. Nafikiri hilo Fidi liko upande wake, ataliangalia. Kuelekea kwenye hili tamasha letu, huu ndo utaratibu wetu ambao tumeupanga kujaribu kuwapitia wale marafiki wote ambao tulianza nao safari na tulitamani kuwa nao, hata kama wako na shida fulani, tunaenda tunawashika mkono popote pale ambapo tunadhania tunaweza kuwashika, ili mradi tuwe wote kwenye hii sehemu ya hii safari. Kama hii leo tumemuibukia Jos, amesema nataka kuimba, sisi tutafanya juu chini afanikishe ile zoezi lake.